BAKWATA mkoa wa Tabora inaundwa na wilaya zipatazo 9 kibaraza ambazo ni pamoja na wilaya ya Tabora Manispaa, wilaya ya Sikonge, Kaliua, Uyui, Ulyankulu, Nzega, Igunga, Bukene na Urambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu BAKWATA iundwe mwaka 1968 katika mkoa wetu wa Tabora imeongozwa na mashehe wapatao 6, ambapo mpaka sasa shekhe tuliye naye ni shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ibrahim Mavumbi bin Ali wa Feruzi, na hadi sasa viongozi wote wa BAKWATA ngazi ya mkoa, wilaya, kata hadi misikiti yote mkoa mzima umekamilika ipasavyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ama kwa muhtasari sana nichukue nafasi hii pia kukueleza baadhi ya mafanikio machache ambayo yamepatikana kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ujuavyo mti mwema hujulikana kwa matunda yake. Yafuatayo ni mafanikio ya BAKWATA mkoa wa Tabora. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu kajalia katika mafanikio hayo ni kutangaza na kudumisha amani, umoja, mshikamano kwa watu wote bila kujali dini zao, kabila zao ama sehemu wanazotoka. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kutatua na kuondoa kabisa migogoro yote ya Waislamu haswa ya ndoa, talaka pamoja na mirathi. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha na kumiliki shule ya sekondari Badri iliyoko Nzega, shule ya msingi Aqsa iliyoko Igunga na ujenzi wa zahanati unaoendelea huko Sikonge. Kaliua nako tumeshaanza ujenzi wa shule ya Kiislamu na insha Allah tunataraji kwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu hivi vitakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kuunda umoja wa kina mama ambao unafahamika kama JUAKITA mkoa na wilaya zake, umoja wa vijana wa Kiislamu mkoa wa Tabora unaofahamika kama JUVIKIBA pamoja na wilaya zake. Lakini pia tumefanikiwa kusimamia mafunzo maalumu ya uongozi na TEHAMA yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kuanzia ngazi ya mkoa hadi msikiti, pamoja na kuratibu somo la dini katika shule zote za msingi na sekondari, vyuo katika mkoa mzima wa Tabora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. Moja ni kupata kiwanja kikubwa Tabora Manispaa kwa ajili ya ujenzi wa mahadi ya Kiislamu ya mkoa na ofisi ya kisasa. Lakini pili ni uhaba wa pesa za kuendeshea shughuli zote za kila siku katika haya ambayo tunatarajia kuyakamilisha. Ombi letu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba kwa nafasi yako uliyokuwa nayo utusaidie kufanikisha upatikanaji wa kiwanja ambacho kitasaidia kuweza kuanzisha miradi ya kimaendeleo katika manispaa yetu hii ya Tabora. Lakini pia uweze kutuunga mkono katika juhudi hizi za kimaendeleo ambazo kwamba tunaanza nazo na tunaendelea nazo.
Nawapongeza kwa jitihada zenu katika maeneo mbalimbali. Nimeona kwamba mmefanya juhudi kubwa katika kuimarisha amani, umoja na mshikamano hapa mkoani. Lakini vile vile nimefurahi kwamba mmeweza kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwepo hasa katika kufuatilia na kurekebisha migogoro mbalimbali iliyokuwepo katika masuala ya ardhi, masuala ya mirathi, masuala ya talaka, lakini vile vile katika masuala ya ndoa. Nawapongeza sana. Lakini pia nawapongeza katika mchango wenu katika sekta ya elimu. Naona mmekuwa na shule ambazo mnazimiliki, lakini pia nimeambiwa kwamba na nimeona katika taarifa yenu kwamba mnaendelea kujenga shule zaidi, lakini pia kuanzisha zahanati katika wilaya yetu ya Sikonge. Naomba niwapongeze sana kwa jitihada hizi mnazozifanya. Lakini pia niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmeendelea kuimarisha mshikamano na kuweza kuanzisha jumuiya ya wakina mama katika mkoa na katika wilaya zetu, lakini vile vile jumuiya ya vijana katika mkoa na wilaya. Kwa hivyo sasa tuna JAWAKITA, lakini vile JUAKITA, lakini vile vile tuna JUVIKIBA. Nawapongeza sana, na mimi niseme tu kwamba kama mkoa Tutaendelea kuwapa ushirikiano na tutahakikisha kwamba umoja wenu huu unakuwa sasa ni kama jukwaa la kupata fursa na kuweza kubainisha fursa mbalimbali zilizokuwepo katika mkoa wetu na jinsi gani mtaweza kupata elimu mbalimbali katika masuala ya ujasiriamali, fursa za mikopo na mambo wa kadha ambayo yatakuwa yanatoka katika mkoa wetu wa Tabora. Naomba pia niwaombe sana vijana, tutumie vizuri umoja huu ambao tumeuanzisha. Hivi sasa kumezuka desturi kwa baadhi ya watu hasa wanaotoka nje kuweza kutumia mwamvuli wa dini katika kuwasajili vijana katika mambo mbalimbali ikiwemo katika masuala ya ugaidi. Haya mimi mwenyewe nimeyathibitisha nilipokuwa balozi Kenya, na ambapo pia nilikuwa nasimamia na ninawakilisha Tanzania katika nchi ya Sudani. Nilikuta na tukaweza tukawashika vijana wetu wa Kitanzania, vijana wa Kiislamu wenye elimu nzuri sana ya dini, lakini waliweza kusajiliwa katika makundi yale ya Al-Shabaab na kuweza kufanya matukio mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Naombeni sana viongozi wetu wa dini na maustadhi mnaowafundisha katika madrasa, tujikite zaidi katika imani, tujikite zaidi katika kuwakomboa vijana waweze kuchukua taifa nzuri la kesho, watakaoweza kufuata maadili yanayoelekezwa katika dini yetu. Naomba sana pia walimu wa madrasa, najua mnafanya kazi katika mazingira magumu sana, na sisi kama viongozi wenu tutaangalia jinsi gani tunaweza tukawa na mchango wa kuweza kuwasaidia katika hili na lile, kuhakikisha mnafanya kazi zenu kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hivyo, lakini tuwaombe tu muendelee kuwaimarisha vijana wetu kiimani, lakini vile vile kimaadili. Ndugu viongozi wangu katika imani, nimepokea pia ombi lenu la kuweza kupata kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa mahali ya Kiislamu katika mkoa na pia kuwa na ofisi nzuri ya kisasa ya mkoa. Naomba niwahakikishie kwamba ombi hili nimelichukua, na madam tuko na mkuu wa wilaya hapa, basi hili tutaenda na uhakika ataanza kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba manispaa wanaweza kulitega eneo hili kwa ajili ya shughuli muhimu. Allah.